Mwakilishi wa Tanzania katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba imekuwa ikilalamikiwa sana kuhusiana na ishu za corona. Unajiuliza, wakati Plateau United anafungwa kwao na Simba, ndio Simba walipima wao corona, Plateau hawakupima? DRC Congo je, wakati Vita anapigwa ya corona walipima Simba? Sasa hii vita imekuwa ni kubwa kuliko kawaida. Simba imehusishwa sana na hujuma za corona, lakini Plateau na Vita wamepigwa kwao tena DR Congo, wachezaji 9 walikutwa positive. Ahli kapigwa bila habari za corona. Merreikh kwao wakafeli wenyewe. Hapa Dar es Salaam Simba wachezaji watano walikuwa positive. Leo Vita akapigwa pia bila kelele za corona. Inabidi tukubali tu, au sio? Inabidi tukubali tu. Kwa wewe mtazamaji ambao unaendelea kutizama, binafsi najivunia kuona Simba inayotoka Tanzania ikifanya makubwa zaidi kwa sasa barani Afrika. Natamani kuona wakisonga mbele zaidi na zaidi kuelekea katika hatua kubwa zaidi za mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kuna mambo 15 muhimu na ambayo nimejifunza kwa Simba Sports Club katika msimu wa 2021 katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Jambo la kwanza kabisa, Simba kuongoza kundi A mbele ya bingwa mtetezi wa Afrika National El Ahly, na tunafahamu pia alikuwa na AS Vita Club. Hili si jambo jepesi kama unavyofikiria. Yaani kama unafikiria ni jambo jepesi, ingia kwenye field of play, alafu hebu jaribu kutizama miamba ambayo Simba amekutana nayo katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Jambo la pili ni Simba Sports Club kufuzu hatua ya robo fainali akiwa na mchezo mmoja mkononi, huku akiongoza kundi A, kundi ambalo lilikuwa linatizama kama ni kundi gumu zaidi kwa wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba katika michezo ambao wao walikuwa wanacheza. Simba Sports Club kuvuna alama 4 ugenini kabla ya hatua ya makundi kuisha. Hili ni miongoni mwa jambo la kujivunia sana katika timu za Tanzania kwa sababu wametengeneza uwiano mkubwa sana wa jambo lao, na si kawaida, ni aghlab sana kuweza kuliona kwa vilabu vya Tanzania vikifanya hivi, lakini Simba ameweza kufanya na kuweza kuondoka na alama 4 ugenini. Hajapoteza mchezo mpaka sasa hivi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba Sports Club kutoa mchezaji bora wa ligi ya mabingwa barani Afrika wa wiki na kutoa wachezaji bora kwenye kikosi bora cha wiki cha ligi ya mabingwa barani Afrika sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana, usio hilo ni jambo la tano. Jambo la sita ni Simba Sports Club kutoa goli bora la wiki katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Luis Miquissone akifanya hivyo baada ya kuadhibu klabu ya National Al Ahly katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hilo ni jambo la sita, kuweza kuonekana kwa mnyama Lunyasi, mtaani unazungumza hivyo. Jambo la saba ni Simba Sports Club kutoa wachezaji wawili mara mbili mfululizo katika kikosi cha pili cha wiki, kikosi cha wiki, yes, michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hili si jambo dogo ndugu zangu, ni jambo kubwa, na kama inabidi ni jambo la kupongezana na kujivunia katika soka letu la Tanzania kutokana na hiki ambacho Simba ameonekana kuwa anakifanya. Jambo la saba hilo, au sio? Jambo la nane, Simba Sports Club kuwa na clean sheet 4 katika michezo mitano hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hili pia sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana kwa Lunyasi katika kile ambacho wao wameendelea kukifanya katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Jambo la tisa ni Simba Sports Club kutoa mfungaji mwenye magoli mengi hatua ya makundi, magoli matatu, Luis Jose Miquissone akifunga mabao matatu kwa upande wa klabu ya Simba, kwa wale ambao wanaendelea kutizama. Jambo la 10, Simba Sports Club ni timu isiyoruhusu goli ugenini mpaka anafuzu hatua ya robo fainali. Kama Simba akienda kucheza na National Al Ahly mchezo ukamalizika bila kuruhusu goli ugenini, maana yake Simba atakuwa na rekodi yake nyingine, na kama Al Ahly akimfunga Simba ugenini, maana yake atakuwa amevunja rekodi ya Simba katika michuano hii hapa ya msimu ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Jambo la 11 ni Simba Sports Club, hii ndio timu pekee iliyoruhusu nyavu zake kutikiswa mara moja tu ikiwa nyumbani mpaka inafuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hajafanya hivyo Mamelodi Sundowns, hajafanya hivyo National Al Ahly, hajafanya hivyo Wydad Athletic Club, Zamalek, lakini Simba tu ameweza kufanya hivyo.
Jambo la 12 ni Simba Sports Club kuwa timu pekee Afrika Mashariki kuongoza kundi katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Binafsi hili nalitizama ni kama jambo la kujivunia sana, kwa sababu linaendelea kutoa taswira kubwa sana ya soka la Afrika Mashariki kukua, na bila shaka Simba anaendelea kuitangaza Tanzania, na huenda wachezaji wengi wa Afrika Mashariki wakatamani kuja kucheza soka katika ukanda wa Afrika Mashariki, hasa kwenye klabu ya Simba, kutokana na kile ambacho wao wanaendelea kukifanya katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Jambo la 13 ni Simba Sports Club kuongoza msimamo wa timu zote za hatua ya makundi, all group list, katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hili si jambo dogo. Simba na Mamelodi Sundowns ndio the greatest club to achieve more than point zaidi ya vilabu vingine kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Jambo la 14 ni Simba Sports Club kuwa timu tishio zaidi ya Afrika. Timu kubwa kuihofia Simba Sports Club, kwa mfano Al Ahly ya Misri, na nimeona pia baadhi ya comment kutokea kwa baadhi ya wadau kutokea pale South Africa, nchini Afrika ya Kusini, wakishukuru mashabiki wa Mamelodi Sundowns wameonekana kuchapisha posti zao wakishukuru. Kuna hii post anasema jamani, anaitwa Grand Bossman anasema, "I'm a Sundown fans. I'm glad Simba finish first so we can avoid them very troublesome attackers." Unaona eh? Hata Simba walitaka kuepuka Mamelodi vivyo hivyo. Then you will see how big team avoid themselves. Unaweza ukaona ni kwa namna gani hizi timu kubwa zinaonekana kuhitaji kujiepuka, yani zenyewe kwa zenyewe, hasa kwenye hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tegemea kumkuta National Ahly akikutana na miamba ya Afrika kwa sababu imemaliza akiwa nafasi ya pili katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Jambo la 15 ni Simba Sports Club ni timu inayozungumzwa zaidi Afrika kwa sasa. Naomba nikupe mfano hai. Florent Ibenge, huyu mwalimu wa club ya AS Vita Club kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, alizungumza baada ya game kumalizika na akaonekana kuwasifia zaidi Simba kusema kwamba ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinaonekana kuimarika sana kwenye soka la Afrika katika siku za hivi karibuni, na wanatajwa kuwa kama giant team kutokana na uwiano mkubwa sana wa uvunaji wa matokeo ambao wao kama Simba wameendelea kutengenezea mazingira sasa hivi ya kuvuna matokeo. Sasa wadau wengi wanaonekana kuweza kuwapongeza kwa sababu wametengeneza uwiano mkubwa sana kuweza kuvuna matokeo, na ndio maana kocha mkuu wa AS Vita Ibenge anasema hana cha kusema tangu alipofungwa na Simba, kwa sababu Simba ni timu bora kwa sasa Afrika, na wao walikuwa hawako kwenye ubora ule, sasa wakafikia hatua ya kupoteza katika mchezo wao dhidi ya wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba, katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hiyo ina maana kubwa sana. Simba wapewe heshima yao, tusione wa kawaida au kwa sababu tu wapo katika ligi kuu Vodacom Tanzania bara. Wanacheza na Mwadui FC, Ihefu FC, heshima ifuate mkondo wake. Kwa kweli kibongobongo tunaichukulia Simba kiutani utani tu, lakini barani Afrika wanawajua Simba ni timu bora barani Afrika na ni moja kati ya giant timu kubwa sana ambazo zinaonekana kuweza kutengeneza uwiano mkubwa sana wa soka la Afrika katika siku za hivi karibuni. Greatest to achieve 13 point tena katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. That is not a joke. Hilo ni jambo kubwa sana kwenye football ya Tanzania na hata Simba wao kwa wenyewe. Ukipita kwenye Instagram account ya Simba, kocha wa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba Didi Gomez anasema kwa sasa ni muda wa kufurahi kufuzu robo fainali na pia kufurahia ukuaji wa timu. Simba imekuwa sana. Kwa sasa Simba ni moja ya timu 8 bora Afrika, kwa hiyo tufurahie muda huu. Kocha Didi Gomez amesema hivyo, na tunafahamu pia kocha Didi Gomez anasema kwamba wakati anakuja ndani ya kikosi cha Simba, moja kati ya maagizo ambayo alikuwa amepewa ni kuhakikisha anafuzu katika hatua ya robo fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa. So tuna furaha sana, sio tu kwa sababu tumefuzu, lakini pia tumecheza mechi nzuri sana. Tungeweza kufunga zaidi sababu tulitawala sana mchezo, lakini tumeridhishwa sana kwa kufuzu hatua robo fainali na tumemaliza katika nafasi ya kwanza katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Timu bora wanasema zinastahili ushindi na ushindi wa Simba umetengeneza mazingira makubwa sana. So kama kuna watu wanafurahia maisha duniani basi ni wana Simba, raha juu ya raha. Na kocha wa Simba anasema ahadi aliyokuwa amepewa ya kumaliza katika hatua ya robo fainali ni kubwa. Kinachoonekana sasa hivi ni kufocus kimkakati.
Pengine focus kubwa ambayo Simba inahitajika sasa hivi ni kwenda katika hatua ya nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupigiwa mstari kwa yale ambao wanaendelea kuifuatilia na kuitizama kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube. Dropisha comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.